TV stations use very beautiful ladies to be news anchors. Ni ya sababu moja, because they attract audience and especially men. Kwa sababu mimi napanga na lugha yangu, na ile siku mwanaume anakuja kusoma news, ile siku hata kuonge attentive, hata in fact analala mapema, tunamwamshaka kule. Lakini ile siku tena amekuja kusoma news, hiyo siku hata anaingia kwa nyumba 6:50 kutegea news. Lakini juzi kuna news alikuja kusoma hapo. Ujambo, ujambo mtazamaji, nimekuja kukuletea, natumai umekuwa siku njema, nimekuja kukuletea habari. Naona ndugu yangu mpaka anamsalimia kwa screen, hatujambo. Eh? Alafu tukiwekewa chakula kila mtu shosho tukiwekea chakula, nasikia kukaa ameuliza, kwani hamjamwekea? Alafu sasa venye alimaliza akasema sasa tunajua ile final remarks. Asante sana mtazamaji, habari zetu zimefika hapo, tupatane siku nyingine majaliwa. Nikasikia Luka amesema si hata kutuuliza watu majina yao. Wow. Alafu kuna kitu kingine, unajua kuna watu ukivaa nguo, vaa nguo yenye inalingana na mwili yako. Si unaona hata mimi venye nimevaa yenye inalingana na mwili yangu. Like juzi kuna harusi fulani tuliendaga, alafu bridegroom alikuwa kama mweusi ni mweusi sisi mweusi fofofo, mweusi fofofo. Sasa alikuwa mweusi, alafu sijui designer mwenye alikuwa amemwadvise alikuwa amemwambia aje, alikuwa amevaa suti ya white top to down. Yaani hata ukimwangalia kwa mbali unaona kama ni mshumaa imezimwa. Eh? Alafu wewe nimeona hapa kuna wanasiasa, si ndio? Wako wapi? Oh, ni wewe. Unajua nini wanasiasa mmetupoi sasa? Mnakuja mnatuambia, nyinyi sisi wananchi Wanjiku, si ndio? Wananchi wanaitwa Wanjiku. Lakini after every 5 years mnakuja kama mnatuambia tumekuja kuuzia sera zetu. Tumekuja kuuzia sera zetu. Sasa tunataka tuwaambie sera amezeeka, tafuteni msichana mwingine hata kama ni kano. Alafu hapa juu najua watu wengi ni student. Usiwahi jaribu kukaa na unaenda kufanya mtihani. Hiyo kitu inakuwa na tricky. Like mimi kuna siku nimecram. Nikacram nikasoma asubuhi alafu nikaingia exam room. Unapata very simple question. Who was the first missionary to arrive to Kenya? Correct answer ni Ludwig Krapf. Nikienda kuandika Vasco da Gama anakuja kwa kichwa. Naanza kuchanganyikiwa ni Vasco da Gama, Ludwig Krapf. Vasco da Gama, Ludwig. Nachanganyikiwa hadi naandika Mekatilili wa Menza. Alafu nimeona mimi ya leo inasema frustrate substance abuse. Mimi nasema zikuwe frustrated kabisa mpaka zikufe. Juu kama juzi nimetoka hapo nikapata roommate wangu alikuwa amevuta hiyo bangi, hiyo kitu inaitwa bangi. Nikampata hapo akivuta. Alafu nikamwambia fanya aje, tusaini masaa lunch, wewe pika ugali mimi niende sukuma alafu nirudi. Sasa venye mimi nilienda alafu nikarudi nikampata amelala hapo. Na kuna kitu ilikuwa hata niongea kama wanasiasa. Okay. Nikapata kuna kitu ilikuwa inachemka hapo kwa gas. Mimi nikashindwa, nikamwambia okay, kuja upike ugali. Akaniambia amengoja iive. Mimi nikashangaa ananiambia nini? Kumbe jamaa aliekelea maji, akaweka unga vizuri, alafu akafunika. Ugali ikachemka kama mchele. Na the way you continue abusing your bank, ndio itakuaffect hata kwa maisha yako yote. Like kuna kamzee fulani kamshauri. Tunajua like okay, mtu akikufa leo unapelekwa moja. Wacha kuwa na huzuni. Ni jokes, eh? Okay. Okay. Utapelekwa mochari, si ndio? Kuna zile shelf fulani unawekangwa, zinakuwa na ice. Alafu sasa ile siku utakujiwa sasa ndio utakuja utolewe hapo. Sasa sisi ilikuwa sasa siku ya kuendea huyo mtu alikuwa amekufa. Sasa ndio tuliingia huko ndani ya mochari, akatolewa kwa hiyo shelf. Unajua alitolewa kwa hiyo shelf. Alafu ndio alikuwa ameshikana na maice hawa watu wa mochari, ikabidi wamemwangusha chini ndio sasa hii ice itoke. Nikasikia kamezoea kameuliza hapo nyuma, "Rais, mtamuua." Na mimi okay, nimesikia wanasiasa mna support. Si mnunulie hata suti ingine. Ile haijakaa sana ni ya 206.
Ah, nimemaliza.